Yes, mambo vipi mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu tena dimbani, karibu kunako Data Sports. No bla bla, wacha nikwambie, jina langu naitwa Nicholas John, lakini ukiniita Cisco J wala haujakosea. Niko na Godlisten Muro na tunapewa nguvu bwana na Mabati Bora TZ. Ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza mabati aina zote, yako ya migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau bwana, mfano wa kigae yanapatikana, lakini yanapatikana kwa rangi zote, bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata usafiri pamoja na misumari bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Ukinunua mabati kuanzia 80 utapata simu ya kiganjani kama zawadi, lakini waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Fanya hivyo ili uweze kuwezeka nyumba yako na paa yako bwana ionekane ya kijanja janja zaidi. Niko na Godlisten Muro mzee, habari za utokako?
Bwana ni kwema kabisa.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu tuko salama. Sijui kwako wewe Bwana Zanetti.
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, afya kama unapata kuona bwana, mambo yako vizuri. Ndio, niko sawa kweli kweli.
Tuko salama na nafikiri umenifurahisha kitu kimoja.
Ndio.
Nimeangalia mic na hilo cover hapo juu, sio ila Data Sport.
Ndio. Hii sponge ya juu hii.
Unaona sponge hii. Sasa wewe jamaa bwana una makusudi.
Kwa nini?
Maana umeona muda mrefu sana Muro bwana, kila siku El Tractori, Zanetti, Zanetti na mimi. Nafikiri umekwenda kumtazama Javier Zanetti mwenyewe. Jezi ya Argentina haiingii hapa. Sababu Argentina ni ile Albiceleste, Sky Blues, yani wanakuwa na sky blue na white.
Okay. Yeah. No, ndio.
Lakini ukaangalia Internazionale Milano, Nerazzurri, Inter Milani, Giuseppe Meazza.
Ndio.
Unajua ndo jezi yao hii.
Okay, kuna blue na nyeusi.
Unavyokuita Zanetti, nahodha wa kuheshimika kabisa wa muda wote bora.
Ndio.
Alikuwa anacheza Inter Milan, Javier Zanetti, ndo wewe napenda kukuita. Na hii ndo jezi ya Inter Milan yenyewe unajua.
Okay.
Wanajiita Nerazzurri. Yani Nerazzurri ukitafsiri Kiingereza manake ni the black blues, manake black and blue, black and blue.
Okay.
Bwana umeamua kufanya coincidence bwana.
Sawa bwana. Bwana Godlisten Muro, mimi nataka tuangalie kidogo wekundu wa Msimbazi Simba. Tuanze kwanza kuitazama nafasi yao baada ya mchezo wa kwanza katika kuhakikisha wanapata tiketi ya kuingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, kupata sare ya mabao 2-2. Nafasi ya Simba kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa upande wako unaiona? Na kama jibu ndio, kwa asilimia ngapi unaiona?
Ya Cisco, nafikiri ni miongoni mwa michezo ambayo mashabiki wengi ambao wanaona kama ni mazoea, nafikiri tuwekane wazi mapema.
Okay.
Of course ni timu ambayo ndani ya hii misimu mitano iliyopita wamekwenda hatua ya robo finali mara 4 ya michuano hii ya Champions League pamoja na shirikisho.
Ndio.
Lakini kwa namna ambavyo nilitazama mechi ya Jumamosi ya Power Dynamo dhidi ya Simba pale Ndola, inajaribu kutaka kuweka tahadhari kubwa sana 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 kuliko mazoea ambayo tumekuwa nayo.
Ndio. Ndio.
Na nafikiri hata wapenzi wa Simba wanapaswa kuwa na dua nyingi plus kuamini kwamba ile nguvu yao ya kuisupport timu uwanjani nafikiri wanabidi kuimultiply, kuizidisha, kwa sababu inahitajika nguvu kubwa sana kuamini katika hichi, kwa sababu ukiipata timu ambayo imefanikiwa kuscore bao 2 dhidi ya Simba Sports na pia ikitengeneza nafasi zisizopungua 4 kwenye mchezo ambazo zingeweza zikazalisha mabao, timu ambayo players wake wanaweza wakai expose defense yako, kwa maana wanaweza wakaifungua wakaionyesha uwazi wake, sio timu ambayo unaweza ukafikiria ni utavuka kwa kiwango cha kawaida kama ambavyo unaona.
Ndio. Ndio.
Naona uliona siku ile Francis Zulu pamoja na Joshua Mutale ambavyo walikuwa wanaamua kufanya chochote katika maeneo nyeti ya Simba Sports ambayo ni maeneo ya ulinzi.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo inatakiwa kuchezwa kwa strategy, kwa mkakati mmoja wa kishujaa kweli kweli.
Okay.
Yaani Simba ule mkakati ambao walikuwa nao dhidi ya Nkana Red Devils ya Kitwe, baada ya kupoteza 2-1 wakashinda 3-1 hapa. Mpango wa Simba dhidi ya Association Sportive Vita Club 2019 kwenye kundi lilokuwa na Ahali, Simba wenyewe pamoja na hawa tunaongelea walikuwepo Ahali, walikuwepo JS Saoura, walikuwepo Simba na AS Vita.
Mkakati wa mechi ya mwisho ya kuamua sasa nani anakwenda robo finali kati ya Simba na AS Vita, nafikiri ni aina ya mkakati ambao hautapishana sana na uwa Power Dynamo. Kwa hiyo nafikiria ili mchezo uwe na mvuto na ukaendelea kutengeneza historia kwa vilabu vyetu hasa Simba Sports, nahitaji kuona tahadhari ya kiwango cha juu na sio kuamini Power Dynamo atakula zile chuma walizokula Horoya, atafungwa kama alivyofungwa Vipers, atafungwa kama alivyofungwa Wydad, atafungwa kama alivyofungwa Power Dynamo hapa hapa siku ya Simba Day. Yes, na ukiniuliza ni mchezo wa aina gani Sisco, mimi nitakwambia ni mchezo wa aina hiyo. Ni mchezo ambao nafikiri tahadhari yake inatakiwa ni ya usiku na mchana, na hata saikolojia ya players wao kuelekea Oktoba 1 ambao ndio siku ya mchezo wa marudiano, nafikiri saikolojia inatakiwa ijengwe kwa kiwango cha juu sana, kwa sababu pia mchezo hautakwenda kuchezwa katika uwanja wa Mkapa, sababu uko kwenye matengenezo kwa ajili ya African Football League AFL. Mchezo utakwenda kuchezwa nafikiri watastate wenyewe kama ni Chamazi au wapi, lakini huenda hata mazingira yenyewe ya uwanja ambao wanauchezea kama sio kwa Mkapa. Unajua kwa Mkapa ndo pamekuwa ndo Theater of Dreams kama ilivyokuwa Old Trafford. Yaani ndio jukwaa lao la kuzitimiza ndoto na kuzionyesha hadharani kwa mashabiki. Kwa hiyo nafikiri inahitajika tahadhari ya hali ya juu kuanzia kwa kocha Robertinho ambaye sijawahi kuwa na wasiwasi naye when it comes to issues za tahadhari. Inapokuja masuala yote ya kujihami, kujua ashinde vipi. Ndio maana Robertinho kuna mchezo nafikiri ulikuwa ni ule wa Vipers, no, ule wa Wydad Casablanca kule ilifika hatua alicheza na mabeki sita. Yaani wachezaji wote ambao wenye asili ya kucheza sehemu ya nyuma walikuwa takribani sita kwenye mchezo, walikuwa kina Onyango, walikuwa kina Inonga, Kennedy Juma, walikuwepo kina Shomari Kapombe, Shabalala, wote walikuwa ndani ya mchezo. That means ni aina ya makocha ambao wako objective kama ambavyo yeye amekuwa akitaja objective. Kwa hiyo nafikiri inahitajika malengo makubwa sana ya kujihami na malengo makubwa sana ya kupata bao ambalo utaweza kulilinda. Na mchezo uliopita bahati nzuri uligawanywa kwa vipindi. Unajua Power Dynamo alikuwa threat sana kipindi cha kwanza. Yaani aliifanya timu ikaonekana kama imesinzia hivi kipindi cha kwanza. Second half mchezo akauchukua Simba na ndo alifanya transition kubwa zisizopungua 4 za kuvuka kwenye eneo lao kwenda kwenye eneo la Power Dynamo, ambao nafikiri mara mbili Jean Baleke Oto alikosa mabao. Ni sehemu ya mchezo wala sio dhambi. Nafikiri pia ilitokea kwa unaongelea Saido Ntibazonkiza. Kuna bao ambalo lilipikwa, ilikuwa nafikiri nafasi nzuri ya kufunga bao, lakini ndo hivyo hivyo ndo uhalisia wa mchezo wa soka. Haiandikwi kwamba 100% kila nafasi iwe bao. Ndio maana hata kwenye takwimu utaona kuna shots off target, kuna shots on target, na kwenye zile on target bado zinagawanywa. On target ipi ndiyo ilifika kwenye ndani ya frame ya goal, lakini on target nyingine zinaweza kuwa saved na goalkeeper, nyingine zinaweza kuwa blocked na mchezaji wa ndani. Kwa hiyo nafikiri yale yalikuwa ni matukio ya mchezo uliopita. Je, mchezo huu mnaamua kuuchukua vipi? Mnauchukua tangu kipindi cha kwanza? Mnaamua kuugeuza kuwa ni safari ya matumaini mapema kwenye first half, ama mna absorb kila kitu kwa ajili ya second half kufanya mauaji? Nafikiri hizo zote ni game plan za mwalimu, ila tukubali tukatae, ile game plan ya Power Dynamo first half ya mwalimu Mwenya Chipepo ilikuwa imechangamka sana, players wao walifunguka. Ndio maana unaona viungo wa chini Makwanza walikuwa wanacheza double pivot chini, Makwanza pamoja na Owen Tembo walikuwa the best sana kuidrive team kwenda mbele. Na hata ambao walikuwa wanapokea sasa mashambulizi kutokea nyuma, build up kutokea nyuma, hawa wanaongea kina Joshua Mutale, kina Francis Zulu, kina Andy Bobo Boeli, bado ulikuwa unaona na wenyewe wanapokea katika mtazamo chanya, wanafanya zile build up zao vizuri, preparation, creation zao. Lakini second half sasa Simba wakaja kuona kumbe ndo mtaji, njooni fanyeni mnachokiweza, tukiabsorb tukaweza kuzuia shambulizi lenu, transition yetu ni pasi tatu tumefika. Sababu transition ziko za aina nyingi, unaweza kusema transition yetu tutapiga pasi nyingi mpaka kwa mpinzani, lakini kuna transition ambayo mmeupata, hatutatakiwa kusubiri pale eneo la katikati, panakuwa ni daraja tu transition, watu tunafika pasi yetu ya pili sahihi, mkimbio sahihi wa anayesubiria pasi, wanaozitazama space ndo watu ambao watamsaidia kiungo kuangalia tunafanya transition yetu kwa urahisi kiasi gani. Kwa hiyo nafikiri Kuna kila sababu ya kuwaona wakivuka kama wataishi kwenye principles, kwenye kanuni za timu kubwa, kanuni za timu ambayo inawaza mafanikio makubwa kwenye michuano zinavyotaka. Sio kanuni kwamba wewe ni mkubwa basi utakuja umecheza kwa ku underrate, una underestimate team kwamba this is our right, hii ni haki yetu. Hapana. Yaani kwenye football kila mtu ana haki yake, as long as zile dakika 90 zimegawanywa kwa ajili ya nyie wote. Kwa kila moment unaitafsiri katika hali ya kuamini yule naye anaweza akaconvert hii moment yangu ambayo ninayo vile vile na nikaweza kuadhirika hadharani. Kwa hiyo nafikiri nina uhakika kwa strategy za Robertinho hizo ndizo mimi huwa na amini zinaanza kutenda kazi. Mwalimu mara nyingi hichi kitu mashabiki wengi hawakifahamu, anachokitazama kocha kama picha kubwa mbele yake ama picha ndogo kwa namna anavyoona timu yake na mafanikio yaliyoko mbele, ndo reflection, ndo inaakisi kila kitu ambacho wachezaji watakionyesha.
Ndio.
Kwa hiyo mwalimu Robertinho ana react vipi? Amesoma kitu gani? Ramani yake anaionaje? Anachukuliaje kwenda hatua ya makundi this time? Hiyo ndiyo inaenda kuakisiwa na kina Chama uwanjani, kina Baleke, kina Phiri, kina Shabalala na kadhalika. Lakini the best I think bado kuna hiyo quality ya kuwaona wakicheza makundi na kuna raha hiyo na burudani hiyo kuwaona Simba tena wakiwa katika hatua ya makundi, kwa sababu ni timu ambayo ina deserve kwa uwekezaji, kwa trend yao ya misimu iliyopita hii ambayo wamekuwa ni regular katika michuano ya Afrika, kwa namna ambavyo malengo yao wanaweka katika msimu husika bila kuwavunjia heshima Power Dynamos ama Aba Yellow kutoka Kitwe.
Kwa kumalizia tu hapo kidogo tunataka tufahamu sasa nini kifanyike bwana ili Simba hii ya Robertinho isikwame bwana, na mwisho wa siku iingie kwenye hatua ya makundi ambayo kila Mtanzania naamini anaona kwa Simba kuingia makundi hasa ligi ya mabingwa barani Afrika imekuwa ni kama kawaida hivi. Nini kifanyike?
Ya, nafikiri vitu viko vingi sana vya kuweza kuvizungumza, lakini hivi unafahamu Sisco, miongoni mwa watu ambao wanaumiza akili kwa sasa hivi wanaziamini sawa, kuna mechi za ligi kuu ambao pia wanahitaji kurejesha ubingwa wao ambao waliuchukua misimu takriban mitatu imeshapita sasa, lakini miongoni mwa watu wanaoumiza akili kwa sasa kuwaza nini watakifanya katika mchezo wa Oktober Fest dhidi ya Power Dynamos, sio Mo Dewji, sio kina Ahmed Ally, sio mashabiki, sio wachezaji, ni Robertinho mwenyewe.
Ndio. Yes.
Yule ndiyo mtu ambaye anajihisi yuko kwenye chumba ambacho kinatoa moshi mzito, yuko kwenye fume chamber, ambaye anaamini hii taski ya kuwapeleka watu makundi kwangu mimi ndo sikukuu, ndo Christmas yangu, ndo Idi yangu, ndo birthday yangu. Yaani yeye kuwapeleka makundi, nafikiri siku hiyo hata asipozungumza na waandishi wa habari kuelezea hisia zake, lakini popote atakapokuwa utakuwa unajibu sahihi wewe mwandishi, mshabiki, kwamba nini anahisi.
Ndio. Okay.
Kwa sababu kama unakumbuka vizuri hatua ya makundi ya msimu uliopita Simba walipelekwa na Mgunda, kocha mzawa, na alipiga mechi zote home and away, hakufungwa mchezo wala kuzare.
Yes.
Piga Nyasa Big Bullets home and away, piga Clube Desportivo Primeiro de Agosto ya Angola home and away. Kwa hiyo alifuzu kwa swaga, alifuzu kwa, yani unafuzu kwa style.
Yeah.
Yani mimi Sisco, yani kuna style ya kija Sisco, yani wewe unajua kabisa yule ni Sisco, ana swaga yake.
Ndio. Sisi ndio.
Sasa hata Simba ilifuzu kwa swaga, na of course ndio baada ya pale benchi la ufundi likaongezewa nguvu. Kwa hiyo Robertinho alikuta timu makundi kama ilivyokuwa kwa Diego Gomes da Rosa, alikuta timu makundi wakati Sven Vandenbroeck anaondoka, kama unakumbuka vile kipindi kile.
Ndio.
Kwa the same case sasa hivi atatakiwa atu prove kama msimu uliopita aliweza kuwasababisha Vipers waende makundi, ikaonekana labda kwa sababu ilikuwa ni timu ndogo anaweza kufanya makubwa, hana pressure kubwa.
Makundi.
This time anataka kuipeleka makundi timu ambayo ina pressure kubwa. Ni obvious kwenye ukanda huu wa CECAFA ukitaja timu mbili zenye pressure kubwa kwa makocha, kwa wachezaji, kwa viongozi ni Simba na Yanga.
Ndio. Yeah.
So it's obvious mwalimu ndo ana pressure kubwa. Kwa hiyo nini akifanye, yeye ndio mtu namba moja ambaye atatuletea hizi solution zote.
Ndio.
Lakini kwa sisi sasa kama wadau wa michezo, si lazima tuzungumze.
Yeah.
Mpira si ndo maisha yetu, si ndo tunaupenda. Nafikiri namba moja ni kuamini kwamba kitu walichokifanya wao kule Ndola, Power Dynamos wanaweza wakakifanya hapa.
Okay.
That's number one. Yaani hicho hakipingiki.
Wanapaswa kuamini kwamba zile 2-2 walizotoa nao kule kule, huku inaweza ikawa hata 3-3, inaweza ikawa 4-4.
Okay.
Kwa maana kule Hawale Power Dynamos wakiweza kupata bao 3 na kuendelea, hata ukisare nao wewe utaondoka. 2-2 itakwenda kwenye mikwaju ya penalties. Azam FC umeona kwenye shirikisho wameondolewa na Bahir Dar Kenema kwa mikwaju ya penalties.
Yeah.
Inauma kiasi gani kama unakumbuka vizuri.
Yeah.
Simba yenyewe kwenye dhidi ya Wydad msimu uliopita, dhidi ya Orlando msimu juzi, walishindwa kwenda nusu finali kwa sababu ya mikwaju ya penalties. Kwa hiyo ni lazima wafanye sasa calculations. Hapa ni wakati wa mahesabu. Na uzuri mahesabu tunayageuza kwenda kwenye vitendo. Sasa inakuwa practically kwamba Simba ili waweze kufuzu kwenda hatua inayofuata, namba moja lazima washinde.
Ndio. Okay.
Hiyo ndio option number 1. Kwa hiyo nini wakifanye, ndo hapo sasa tunakuja kulijibu kwa ufasaha.
Ndio.
Lazima waweze kupata ushindi wote ule, 1-0, 2-0, 3-0, 2-1 na kadhalika.
Ndio.
Namba 2, kama utasare basi usare katika idadi ambayo either iwe chini ya mabao 2-2 ama iwe sawa sawa na mbili mabao haya 2-2, lakini muwe mna uhakika kwenye hatua ya mikwaju ya penalties.
Sawa.
Maana yake namba 3, usiruhusu kutengeneza mazingira yoyote ya wapinzani wako Power Dynamos kupata bao 3, hata kama nao utazipata hizo, sare yote kuanzia bao 3, 3, 4, 4 na kuendelea itakuwa na ku knockout kwenye mashindano rasmi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri hizo calculations sasa nini kinakwenda kuweza kuzi implement na kuleta matunda, ndo hapo unamuongelea sasa mwalimu, benchi lake la ufundi, vitendea kazi vyake ambavyo ndio bora wale wachezaji.
Okay, ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana mara zote umekuwa ukimsikia kocha wa upande wa pili, kwa maana ya Miguel Angel Gamondi wa Young Africans, kila anapoulizwa baada ya kupata matokeo, unajua anachukua anakizungumza mara zote. Mimi nimeangalia interview zake zote, huwa anasema mwisho wa siku players wangu, wachezaji wangu walifanya, wachezaji wangu walifanya.
Ndio.
Sababu mwisho wa siku bwana Robertinho atabakia kwenye touchline, atawekewa kile frame chake, utakiwa kuvuka hapa.
Ndio. Bwana utakiwa uvuke maeneo haya.
Pale ndani atasimama Baleke, atasimama Kanuti, atasimama nani, wale ndo ataakisi umeamua nini kutuletea.
Simama Chama, ndio.
Kwa nafikiri it's obvious, hivyo ndivyo vitu vya msingi hasa kwenye zile calculations.
Sawa. Ndio.
Na zile ndo zitakuwa zinamkumbusha Inonga. Bwana 2-2 unajua matuta pagumu. Bwana Shemalon Fondo, Shabalala, hem tukaze. Kule kina Chama ndo watakuwa wanakumbuka kupitia zile calculation kwamba da, unajua hii 2-2 hatari, hem tutafute bao la 3, hem tutafute bao la 4. Viungo nao bwana, hem tupushi tukaongeze bao. Hem tupushi huku nyuma tuizuie timu isiconcede. Kwa nafikiri yale yote yanaanzia kwenye ubao wa matangazo pale. Bwana jamani, sare ya 3-3 na kuendelea hatupo.
Hatupo, ndio.
Sare ya chini ya 2-2 tupo. Ushindi wote tupo. Tunafanyaje? Idara zote uwanjani. Kuna idara kubwa nne: goalkeeping area, defense line, midfield pamoja na striking.
Ndio. Safu ya ushambuliaji, okay.
Naam.
Bwana, mimi nikushukuru sana Godlisten Muro.
Asante sana Cisco_J, the Tractor El Tractori Zanetti.
Ndio. Na mimi nakazia hapo hapo alikosema Godlisten Muro bwana. Unaweza ukanicheki kunako kurasa wangu wa Instagram CiscoJ_5. Karibu hili tupige stories za kimichezo michezo zaidi. Nimemaliza hivyo na Godlisten Muro, lakini jukumu langu namba moja ni kukukumbusha wewe ambaye umepanga masuala mazima ya ujenzi ama umeshaanza kujenga bwana. Unapotaka kupaua nyumba yako ili ionekane na muonekano wa kijanja, basi hakikisha unanunua bati kutoka kampuni nzuri ya Kitanzania ya Mabati Bora TZ. Swali labda la kujiuliza, kwa nini ununue mabati kupitia kampuni bora ya Kitanzania Mabati Bora TZ? Majibu yako mengi, lakini miongoni mwao ni kwamba wana ofa kem kem. Ukinunua mabati bwana, unapata simu ya kiganjani, lakini haijalishi bati zako zinakwenda wapi, lakini iwe tu ndani ya Tanzania. Bati unanunua Dar es Salaam, lakini unaweza kuipeleka Morogoro, Dodoma, Tanga, Arusha, Kilimanjaro, sijui kokote pale bati yako inapelekewa. Wewe utalipia bati tu, alafu utawaambia Mabati Bora, hii bati nakwenda mkoani nampelekea bibi, basi imefika bila shaka yoyote. Lakini kama itoshi, waranti yake ni ya muda mrefu. Unanunua bati leo, unaambiwa uiangalie ndani ya miaka 10. Sio unanunua bati bwana ndani ya wiki 2 bati hujui rangi gani, kama ulinunua bati nyeusi au nyeupe au ya kijivu.
Shughuli inakuwa nzito, jua kidogo, mvua kidogo, basi itamaniki. Jirani anakuja anakuambia bwana, nielekeze bati yako rangi gani? Unaanza kumwambia kuna mti, kuna mti nini? Bwana, tukutane tena muda na wakati mwingine. Nyuma ya kamera yuko kijana machachari kweli kweli, si mwingine bali ni Mr. Eden. Kwa heri.